Moja kati ya watu ambao pia umehusika vizuri sana kufika siku ya leo, labda pengine unazungumziaje kuhusiana na tuzo za Young CEO?
Cha kwanza kabisa nawapa hongera kwa waandaaji wote na walioshinda wote, nawapa hongera. Wamefanya kitu kikubwa sana kiukweli, na hata kwa sisi wengine ambao tunaanza anza, wengine biashara, wengine sijui nini, wametupa mshamsha ya kwa hiyo nilikuja tu kwa ajili ya kutoa tuzo.
Okay. Sawa, umekuja kama nani leo?
Yeah.
Okay. Sawa, kitu gani cha msingi ambacho umejifunza leo kwenye tuzo za Young CEO? Najua wewe ni mfanyabiashara, tunafahamu pia una biashara zako, labda pengine kuna namna ambavyo pia umejifunza kupitia tuzo hizi.
Yeah, nilichojifunza kwanza kwenye biashara ni ubunifu, unajua, kwa hiyo na kushawishi wateja wako, customer care ziwe nzuri zaidi hivyo. Yaani najua ndoto zangu na mimi pia zitakuja kutimia ipo siku na mimi nitakuja kupokea tuzo.
Okay.
Naamini ya.
Sawa. Siku moja tutegemee pia Caren Simba atakuja kuachana na masuala ya uigizaji na deal pia na biashara kama ambavyo pia sasa hivi amekuwa amebase sana kwenye biashara.
Kiukweli kuacha kucheza sidhani, kwa sababu ni kitu ninachokipenda kuanzia siku nyingi, ila biashara itakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, hilo tulitegemea. Yeah.
So far biashara zako zinaendaje sasa? Unajua mara nyingi tunaonaga watu wengi sana wanatamani kuingia kwenye biashara, lakini pia mwisho wa siku akiingia kwenye biashara anaona pia kama biashara inakuwa ngumu kwake.
Ni unajua kitu unapokianzisha, zile changamoto ukiweza kuzishinda, lazima biashara itakuwa vizuri, ila ukishakuwa na moyo wa kukata tamaa ni lazima utafeli. Kwa hiyo na mimi huo moyo sina.
Okay.
Yeah.
Ni ndoto yako ya kufanya biashara hiyo ambayo pia sasa hivi unaifanya?
Ni ndoto yangu kuwa na biashara kubwa zaidi ya ile pale. Ila ile pale ni moja ya biashara ambayo pia nilikuwa naipenda.
Okay.
Kwa hiyo naanza ni biashara moja moja ya mpaka nitafikia malengo yangu.
Tumeona baadhi ya watu ambao pia ma celebrity wameingia hapa, lakini pia tumeona baadhi ya wafanyabiashara ambao pia wameingia siku ya leo hapa. Wameingia na couples zake, lakini pia Caren Simba mara nyingi tukimuona kwenye event sio mtu ambaye pia anaweza kaingia pia na shemeji yetu. Hivi kwa nini? Shida ni nini? Yupo apendelei mambo haya?
Yupo ila apendelee kweli mambo haya kabisa. Ila siku akisema baby naweza kwenda wote, yes, takuja naye mtamuona shemeji yenu.
Okay.
Ni mwanaume wa namna gani? Kwa hili nakuuliza sio mara ya kwanza, kwa sababu watu wanaona mengine mengi huko mtandaoni, mara wanaona huyu anakuhusisha na huyu na yule. Huyo mwanaume uliye naye ni wa namna gani na anaonaje hayo mambo ya mitandaoni?
Kwanza mwanaume wangu mimi hapendelei mambo ya mitandaoni. Cha pili ni mtu mtaratibu sana, mkimya sana. Kwa hiyo yani sijui nimuelezeje, naona kama nitampa sifa zote. Ana sifa zote za kuitwa mwanaume.
Okay.
Yes.
Ile anachukuliaje unavyoona mtandaoni umeandikwa sijui ulikuwa kwa mwanaume mwingine ama ulikuwa na mwanaume mwingine jana umeonekana sijui klabu gani huko na wasanii, hii zile anazichukuliaje zile?
Of course kama mwanaume wako lazima umie, ila uzuri ni kwamba kitu kilichoongeleka na vinavyoonekana kwake yeye anakuwa tayari ana ushahidi. Kwa sababu mimi ujue muda wote ananipigia video call sana.
Okay.
Kwa hiyo yani hata muda ambao kitu kimetokea na muda ambao mimi naongea naye, yani ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo ndo maana anapotezea, kwa sababu ananitrust mimi na mimi namuoneshea kwamba mimi sio mtu wa hivi.
Okay, umesema ana sifa zote, unaweza kumsifia sana. Kwa nini haijafikia kwenye ndoa? Na kwa nini hutaki kumweka watu wamfahamu, labda kwa ukuonyesha unavyojivunia mwanaume wako ambaye anakuelewa kwenye nyakati zote?
Wanasemaga ng'ombe anayekupa maziwa usimuoneshe kwa watu. Hapendi. Yaani ikifikia time anataka nitamweka.
Okay.
Okay.
Yes.
Sio mume wa mtu.
Sio mume wa mtu, ni mume wangu mimi hapa.
Ni hapo.
Yes.
Ana
Na ndoto labda za kufunga ndoa, kuishi pamoja.
Yaani mpaka hapa ni kama tunaishi pamoja, sema ni vile tu yeye ni sio mtu wa Tanzania sana, kwa hiyo anasafiri anarudi ya, ila tupo pamoja.
Lakini haya ambayo pia kama vile alivyouliza huwa akiona kwenye mitandao ya kijamii, huwa hakumind ile kwamba kwa nini hivi vitu vinaenda kwenye mitandao?
Anajua mimi ni nani. Yaani ameshajua mimi ni nani.
Okay.
Na alikuwa anajua mpaka tunavyoanza kudate, alishajua yani anadate na mtu wa design gani. Kwa sababu mimi ni mtu maarufu, of course lazima niongelewe, lazima kuna wazuri, kuna wabaya, so anaelewa.
Okay.
Ila mimi ninapomuelewesha anaelewa zaidi.
Okay.
Yes.
Sawa Caren, nije hapo hapo. Una handle vipi situation za kwamba unatoka kwa upendo Kwenda kwenye party ya msanii mwenzako kumsapoti, alafu baadaye zinakuja rumors ama story tena kwamba ulikuwa kule umeenda kujipeleka peleka tu sijui nini, unajishoboresha. Yani una handle vipi situations za namna hiyo? Na au labda inatokeaga unachukia na kujuta kwamba kwa nini nilienda, next time siendi party za huyu, au next time siendi kwenye party za hawa.
Sijui hata nilijibuje. In short, mimi sipendagi mtu anayeniongelea vibaya basi. Yes.
Okay. Na ukienda kwenye party ukachukuliwa poa, labda hata ulitegemea labda utakuta umetengenezewa mazingira mazuri, ina kudisturb?
Yes, inaniumizaga kwa sababu mpaka umeniita ulikuwa unajua mchango wangu kwako na ulikuwa unajua mimi na umuhimu gani. Why you ni ignore? Kwa hiyo najisikia vibaya. Yes.
Party gani tatu za mwisho ambazo umeenda hivi karibuni ukachukia ukasema ah, hawajanitreat ambavyo nimependa, au walikuongea ndivyo sivyo, ama walifanya vitu ambavyo hukupenda?
Kiukweli hamna.
Hamna. Zote ulienda ukaenjoy na ukafurahia.
Yes.
Yote yaliyokuwa yametokea kwenye hizo party hauna doubt nayo.
Hakuna kilichokuwa kimetokea.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Speaking about kile ambacho pia kimetrend kwenye mitandao, ulionekana umepostiwa kwenye Insta story ya Harmonize.
Okay.
Baadaye Harmonize alienda Clouds na akafanya interview, akaulizwa kuhusiana na jinsi ambavyo alivyoposti kwenye Insta story yake. Kwa majibu yake alidai kwamba wewe ndio ulishika simu yake na ukaposti kwenye Insta story yake. Huwa mna tabia ya kushikiana simu wewe na Harmonize? Mpenzi wako anajua wewe unashika simu ya Harmonize? Hem, tuelezee the all situation ilikuwaje?
Sidhani kama naweza kuliongelea kwa sababu yeye ameshaongelea kwa upande wake na yeye ndo mwenye simu na yeye ndo kila kitu. Kiukweli sitaki kuongelea chochote kuhusu hiyo.
Ulishashika simu ya Harmonize?
Siwezi kuongelea chochote yani.
Okay.
Yaani kuhusu hiyo issue siwezi kuongelea kabisa.
Akifanya party akakualika utaenda?
Sijajua kama nikiwa na muda.
Okay.
Yeah.
Haya, yani nataka nijue situation yenu wewe sasa hivi na yeye baada ya vile mnaongea, muongei, boyfriend wako au mpenzi wako anakuruhusu tena kuwa na mazoea ama vipi?
Yaani kuhusu mimi kutoka au kuongea na Harmonize au kuongea naye, yani sihitaji kuongelea issue yoyote kuhusu Hamo. So yani kuhusu hiyo story sitaki kuongelea chochote.
Amekukataza mpenzi wako, si ndio?
Yeah.
Na hutaki tena kujihusisha na issue yoyote ya Harmonize wala hutaki kuzungumzia, si ndio?
Yeah. Sitaki kuongea story yoyote please. Yeah.
Okay. Sawa, mimi nikurudisha kwenye issue ya kibiashara. Umeingia kwenye biashara, so far experience yako, kipi kikubwa ambacho ulikuwa ukikisikia ila umekutana nacho live na ukasema yeye kweli biashara, ama ulikuwa ukitegemei na umekutana nacho ukasema biashara ni noma?
Unajua ndo kuna zile changamoto bwana, mimi nilijua kwenye biashara kila siku utauza. Lakini sikujua kwamba yani inaweza ikapita hata mwezi mzima mauzo yako yani yakawa yani mnafanya matumizi tu. Hiyo kitu inaumiza sana, afu ukiangalia biashara ni kubwa, ukija kuangalia wafanyakazi, ukija kuangalia matumizi yanayotumika, asikwambie mtu, inatia stress sana sana, na nimekutana nayo. Kwa hiyo lakini Mungu anasaidia.
Umeshaka, yani so far umeanza kuiona faida inarudi au imesharudi toka umefungua liquor store yako?
Of course faida imerudi. Yeah, imerudi, yani tunaendelea.
Okay.
Yeah.
Na hiyo unasema inaumiza, unakaa uuzi, ni muda gani unaweza ukakaa hujauza na ukaona mbona shughuli ni tete?
Unajua biashara haitabiriki. Unashangaa leo umeuza sana, mauzo yamekuja, kesho kutwa yani hamna wateja nini. Mvua hizi yani inaenda kwa misimu. Mvua zinanyesha, wengine wateja wapo, wengine hamna, yani kuna zile tu changamoto za hapa na pale. Yeah.
Okay, hii biashara yako una biashara kwa sababu umepata fedha ukasema nahitaji kuwa na biashara tofauti na kuigiza, ama ni kitu ni unapenda, yani hata kama ingekuwa si kuigiza basi ungekuta unafanya hii biashara?
Mimi ni kitu ambacho of course nilikuwa nakipenda kwa sababu unajua faida yake. Yeah. Kwa hiyo ndio maana nilitamani kuifanya na mimi kwa sababu nilishaona haina hasara ya hivyo, ila ingawa zipo zingine. Yeah.
Okay, sawa. Wewe ni mtoto wa kike, yanaendelea mengi mitandaoni na mhusu mwanamke mwenzio Gigy. Neno moja kwa wadau wanaume ambao wana tabia kile ambacho kimemkuta Gigy na kwa familia ya Gigy pia kiujumla.
Cha kwanza nampa Mama Maira pole. Najua kwa mtu yoyote kingekutokea kitu kama kile kingeumiza sana sana. Ila cha pili kwa wanaume washenzi kama wale, yani sijui tu ni vile tu sina uwezo, ila I don't know ningefanya kitu gani.
Okay.
Ni udhalilishaji sana ule. Yani ni udhalilishaji kwa sababu yale ni mambo ya faragha. Why you record? Why you post? Afu unajua mtu ana familia, ana wadogo, ana mtoto, why? Ameniudhi sana sana, ila Mwenyezi Mungu aendelee kumtia Gigy nguvu kwa sababu najua ni kipindi kigumu sana sana. Kwa hiyo ila huyo kaka acha serikali yetu bora imchukulie hatua.
Okay.
Yes.
Wewe ulisha kujirekodi picha za namna ile ama hata zinazofanania na mpenzi wako na baadaye mkajuta mkafuta au ikatokea namna nyingine?
Kurekodi inatokea ukiwa na mpenzi wako kiukweli. Ila hiyo baadaye tunasema baby, hii ikitokea hivi inakuwaje? No, tofauti.
Yeah, wewe ushajirekodi naye
Ila ishafuta.
kwa hiari kabisa.
Inatokea, yes. Unajua ukiwa na baby wako, yani unajua kuna ile moment mnapitia, yani mtajisnap, utafanya hivi, yani kawaida, lakini mwisho wa siku ndio ukishakuwa na mtu mshenzi atakufanyia ushenzi. Yeah.
Sasa kama uliweza kufanya, unawaambiaje wasichana wengine ambao mtu ndo amejirekodi hajui kama mtu wake atakuwa na mambo hayo ya ajabu, alafu mwisho wa siku mtu wake akamsurprise na hayo mambo yake?
Don't, yani wasijaribu. Yani asimtrust mtu please, yani wasijaribu.
Wewe sasa hivi ufanye kwa hiyo.
Mimi sifanyi, siwezi.
Unaogopa.
Umejaribu kuongea na Gigy labda kutokana na situation ambayo pia inaendelea sasa hivi, kumshauri kisaikolojia, kwa sababu najua anapitia situation mbaya sana. Na by the way tumeona pia kwenye Insta story yake ameposti kama kitu fulani kama kitanzi sijui na nini.
Yes. No, kiukweli sijampigia simu. Na pia unajua Gigy ni rafiki yangu, ila hatuna ule ukaribu wa vile. Kwa hiyo hata mwisho wa siku ukimpigia mtu saizi ataona ni mnafiki. Kwa hiyo sijaweza kumpigia simu kabisa, na huwezi ujue kumpigia tu mtu leo jana hivyo nini. Yaani sijamtafuta.
Wewe kwenye maisha yako tangu umeanza kudate wanaume, kuna mwanaume yote alishawahi kukuomba picha ya utupu?
Mimi kwanza ukiniambia hivyo tunaachana. Na pia hajawahi.
Na ukitokea labda mwanaume sasa hivi anakuomba picha namna hiyo, utamfanya nini?
Yaani nakuona wewe haujielewi kwanza. Mimi kwa nini picha yangu? Why? Haunijui? Mimi ni mwanamke wako. Kwa nini uniombe ya hivyo? Why?
Kuna wanaume ambao pia labda wanasema bana, mimi Caren Simba sikuamini, naomba unitumie picha yako nikuone, kwa maana kwamba picha yako ya utupu.
Na kwa nini unikutumie picha yangu? Unataka nini? Siwezi. Na siwezi kudili na watu kama hao. Na ni kwa sababu pia na mwanaume wangu. Yes.
Basi sawa, hongera sana kwake shemeji. Ametisha sana. Loki alopiga mganga wake mwambie aendelee kuongezea.
Kajipata kwa ujumla.
Amesikia.
Basi sawa, nashukuru sana Caren.
Okay, thank